Mtazamaji wa Manara TV, unachokishuhudia mbele yako ni wachezaji wa Marumo wakiwa wanafanya mazoezi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka kesho ni mchezo hapa hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, mchezo hatua ya nusu fainali michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Marumo ilikuwa ni story, maana wanakuja leo, wanakuja kesho, wanakuja kesho kutwa, hatimaye wamefika na kinachoendelea ni warm up ile ya mwisho kabisa, ile mazoezi ya mwisho yale kujiandaa na mchezo wenyewe. Kumbuka timu hii imeleta gumzo kubwa Afrika baada ya kuitoa timu kutoka nchini Misri na baadaye wakaanza kuzungumzwa sana mara hivi mara vile, na kweli wametoa mchecheto mkubwa kwa wapenzi mashabiki wa Yanga Afrika, na Yanga wamekuwa na hofu kubwa sana, pamoja kwamba wanajiamini wanaanzia nyumbani, lakini wana hofu baada ya kuona Pyramids ya Misri ikiondoshwa na Marumo Gallants. Tunategemea kuona kesho utakuwa ni mchezo wa aina yake, mchezo utakuwa mzuri sana. Yanga Afrika kwa msimu huu ni kama wameimarika sana, wamekuwa na kiwango bora sana na mpaka wanafika hatua ya nusu fainali. Kwao wameandika historia ya kwanza, kwani tangu Yanga kuwepo hawajawahi kufika hatua hiyo ya nusu fainali michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Mashabiki wameitwa kwa wingi kesho na afisa habari Ally Kamwe wameambiwa waje kwa wingi na staili yao ile ile ya ushangiliaji, wasipoe mwanzo mwisho, ili kuhakikisha kwamba wanaandika historia hapa hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Marumo akipokea kichapo, wanadai kwamba wampige kichapo kizito ili game wao imaliza hapa hapa, ili wakienda kwao tu kule Afrika Kusini basi inakuwa tu ni kama wanakwenda kukamilisha ratiba. Mimi si maneno yangu na nataka kuwa shuhuda, kwa sababu kesho timu yetu ya Manara TV tutakuwa hapa kukuletea matukio update yote ya mchezo wa kesho, mchezo ambao unatarajiwa kuanza kwenye majira ya saa 10 kamili jioni hivi. Kubwa jukumu lako ni kusubscribe pale ili unapitia pitia na comment yako ni muhimu sana, sisi tunasoma nayo, lakini pia katika social media zetu nakumbuka tuna Twitter, tuna Facebook na Instagram pamoja na TikTok, jina Manara TV. Instagram Manara TV underscore. Ukifanya hivyo unakuwa mwanafamilia bora kabisa wa channel yetu. Miili mikubwa mikubwa, miili mikubwa mikubwa Marumo. Kiukweli kama inaogopesha hivi, kitazama hivi unaweza ukawa una na story, habari ya kufurahisha. Unayemtazama huyo mwenye t-shirt nyeupe mbele yako ni kocha wa zamani wa Simba Sports Club Dan Kerr. Ameinama kwa uchovu, lakini hapa si mgeni sana, hapa anapafahamu vizuri, kwani ameifundisha Simba Sports na miongoni mwa wachezaji ambao wamepita kwake ni nahodha msaidizi Mohamed Hussein Mzimbwe Shabalala. Shafundishwa na Dan Kerr kipindi kile na leo hii ni kocha mkuu wa Marumo Gallants. Nategemea kuwa mchezo utakuwa mzuri kwa sababu tu ya uwepo wa kocha Dan Kerr, kwa sababu anaijua vizuri Tanzania, anaijua vizuri Young Africans, kwake si mgeni sana. Anajua vizuri soka la Afrika, anajua vizuri soka letu pia kwa ujumla. Kwa hiyo ni unaweza kusema kwamba kama Simba Sports wako kuna vinasaba vya Simba viko hapa kwa sababu ya kocha. Uwepo wake tu wa kocha unaweza kusema Simba nao kama wako hapo, na unaweza ukapata picha utakuwa mchezo aina gani. Utakuwa mchezo mgumu sana sababu tu ya uwepo wa kocha huyu mwenye kuifahamu vizuri tu ligi yetu pamoja na mazingira ya hapa nchini Tanzania. Naam, ni michuano mikubwa hii Afrika, kombe la shirikisho, michuano mikubwa sana hii. Unapata bahati ya kuja hapa ndani kwenye pichi unashuhudia mazoezi yakiwa yanaendelea, ni bahati kubwa sana kwa sababu pia tunapongeza viongozi.
Sawa, ni bahati sana kushuhudia timu kama hizi kubwa Afrika zinakuja hapa zinafanya kitu kwa sababu tu ya uwepo wa timu zetu za Simba na Yanga katika michuano mikubwa. Naam, basi mpaka kufika hapo mimi niseme sina ziada, endelea kutufuatilia ili uendelee kuenjoy zaidi kwenye upande wa michezo. Hili ni dimba la Benjamin Mkapa. Hapo kesho linatarajiwa kupokea mashabiki zaidi ya 60,000, na unachokishuhudia kama ambavyo nimetoka kukusimulia ni timu ya Marumo Gallants ikiwa inamalizia mazoezi yake. Kesho ina mchezo muhimu hapa Kombe la Shirikisho hatua ya nusu fainali dhidi ya Yanga Afrika ambao ni wenyeji. Kesho nani kutoka hapa mimi sifahamu. Kumbuka hii ni Manara TV, jina langu ni David Felician, siko peke yangu, nilikuwa naye ndugu yangu Abdul Mkenge, lakini leo hakuweza kuzungumza kabisa. Lakini pia nyuma ya kamera ninaye ndugu yangu hapo Amani Ndimbo akihakikisha kwamba kila kitu unakipata kama ambavyo tumepanga kupata. Lakini jukumu lako kubwa una subscribe pale, una comment, jukumu lako hilo. Ukifanya hivyo basi unakuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. Instagram, Facebook na Twitter pamoja na TikTok tunapatikana pia kwa jina la Manara TV underscore. Fanya hivyo na mimi niseme tu nikushukuru sana. Hapo kesho mapema sana majira ya saa 10 itakuwa hapa.